Siku ya leo jumla ya warembo 13 kati ya 17 ambao wanatarajiwa kuwania taji la Miss Dar es Salaam wameingia kambini rasmi kwa ajili ya kuanza mchakato wa kuweza kuwania taji hilo, ambapo kambi yao haitakuwa ndani ya jiji la Dar es Salaam bali itakuwa ikihusisha safari za kitalii na kutembelea maeneo mbalimbali kama mbuga za wanyama na bungeni, lakini pia na sehemu nyingine ambazo ni tofauti tofauti. Huyu hapa ni mratibu mkuu wa shindano hilo ambaye anaitwa Linda akizungumza na kueleza zaidi kuhusiana na utaratibu ambao watakuwa wakiutumia katika kipindi hiki ambacho wameanza kambi rasmi mpaka kuelekea kilele cha mashindano hayo.
Kwa majina naitwa Linda Samson, mratibu mkuu wa shindano hili la Miss Dar es Salaam Zone. Nimewaandalia vitu vizuri sana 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 sana. Kama umeshapita pale maeneo ya Bamaga kuelekea Mwenge, lazima kuna kitu utakuwa umeshakiona pale kinavutia, kinashawishi. Kwa hiyo tuendelee kukaa karibu kwenye page za Miss Dar Zone pamoja na my page official_Linda Samson kwa ajili ya vitu vizuri. Kwa hiyo tumeandaa mengi makubwa kama ambavyo tumeona leo ndio siku ambayo tumearrive, siku ya kwanza ambayo tumeanza bootcamp, na siku yetu ya kwanza tutaanzia kwenda kuifanyia ni Tanga Aman Forest. Itakuwa ni it's a bit of ina utofauti kidogo kwa sababu kule tutakuwa tuna content tofauti tofauti. Kwa hiyo ukikaa karibu na peji zetu utaenjoy zaidi vile ambavyo tumewaandalia.
Sawa, safari hii tutakuwa na warembo wangapi?
Safari hii tutakuwa na warembo 16 ambao watapanda stage ya Miss Dar es Salaam, lakini so far tuna warembo 13 ambao tumewatambulisha leo rasmi. Tunategemea kuungana na wengine tena watatu watakaotoka Kinondoni siku ya tarehe 6. Yes.
Zawadi ya Miss Dar es Salaam safari hii ni nini?
It's huge and big. Ni kubwa na nzuri. Ninaamini kwamba mashindano yatakwenda kubadilisha maisha ya mrembo mmoja ambaye not only mmoja of course, ni wote ambao wamepanda stage hii, lakini yule ambaye atabahatika kushinda basi atakuwa amejipatia zawadi nzuri sana na kubwa ambayo pengine inaweza ikawa ni, but it's a surprise, yeah.
Nadhani haitakiwi kuwa surprise bwana, inabidi tuambie surprise gani?
Kuna muda wake utakuja, tutafanya press tena, yani hiyo lazima tuifanyie press ya peke yake. Yes.
Mara nyingi watu wanapewa hela, wanapewa gari, labda kuna kingine cha tofauti kati ya hivyo vile ambavyo nimekutajia.
Relax, chill.
Labda nyumba.
Who knows? Finali zitakuwa ni siku ya tarehe 13 mwezi huu wa 5, na finali zetu zitafanyikia The Superdome, ukumbi bora kabisa mpya wa kimataifa pale The Superdome Masaki, mkabala na Samaki Samaki. Lakini pia swala la ticket, viingilio and everything tutatangaza very soon ndani ya hizi siku mbili. Viingilio vitakuwaje, lakini pia ticket na vituo vyake vitakuwa ni wapi. Kwa hiyo kila mtu akae tayari kwa ajili ya kulipokea hilo. Ninaamini kwamba wadau wa urembo wapo, ila mmejificha. Msijifiche. Njoeni mtu support, njoeni mwasupport warembo kutimiza ndoto zao.
Actually mimi ndo naenda kuvua taji, so it wasn't au haitakuwa picha nzuri endapo shindano litafanyika alafu nisiwepo kutoa taji. So it's my responsibility to be here. Yes.
Labda kwa hawa warembo ambao umeshawaona sasa, kuna mmoja ambao unamuona kabisa anafaa kwenda kulivaa hilo taji ambalo unalo kichwani?
Kila binti niliyemuona ana kigezo cha kushika au cha kuvaa hili taji. So all I can say is all the best. May the best girl win. Yes.
Hivi kwa haraka haraka, mtu ambaye afahamu kuhusiana na mtu kuja kuwa Miss, vitu vitatu vya haraka haraka ambavyo inabidi uwe navyo ni nini?
Haiba na mwonekano. Kingine uwe na umri kuanzia miaka 18 mpaka 26. And kingine uwe na uwezo wa kujielezea mbele za watu. Yes.
So far mtu akikutana na wewe ni kitu gani kipi ambacho utamwambia umegain kutoka kwenye taji la Miss Dar Zone tangia umevalishwa mpaka leo hii?
So far kitu kikubwa ambacho nimeweza kukipata kwa kutokana na taji hili ni kwamba na uwezo kukaa na watu wazito, watu wakubwa, watu wa serikali na wakanisikiliza, of which it's a very powerful thing. Yes, and I'm very grateful for it.
Okay.
Yes.
Tutegemee nini sasa kwenye msimu huu wa Miss Dar Zone 2023 kutoka kwenye kamati nzima?
Okay. Niweze kuwasihi watu waweze kuja kwenye event kwa ajili hii event ni kubwa sana. Mambo yatakuwa mengi sana na yataburudisha, so it won't be a waste of time. So all of you are warmly welcome.
Thank you.
Thank you.